Wawekezaji wakubwa wameiomba kampuni ya Apple kutengeneza software ambayo itakuwa inawawekea kikomo cha muda gani watoto wanaweza kutumia simu zao. Wito huo umetolewa na makundi yenye hisa zenye thamani ya dola bilioni 2 ndani ya kampuni hiyo. Kwa hiyo ni wawekezaji wenye nguvu, wanapotoa kauli fulani basi inabidi isikilizwe. Wawekezaji hao wameitaka Apple kufikiria madhara ya matumizi yaliyokithiri ya simu yenye madhara makubwa kiafya katika afya ya akili kwa watoto. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Uingereza Reuters, nusu ya watoto wenye miaka 10 na nchini Marekani wana uraibu aka addiction ya kutumia simu zao. Mimi kwa kweli hapa nyumbani na experience ambayo baby hataki kabisa watoto wake watumie simu, na mara kwa mara tumekuwa tukigombana hata kushika tu simu. Kwa mfano mtoto mdogo Nicole na simu ya zamani kidogo, ni Samsung ya zamani ambayo situmiki hivyo, lakini kuna wakati nilikuwa na install two games ili unajua kumpa mtoto acheze, lakini mara kwa mara nilikuwa nikimpa basi ilikuwa natokea kesi kwa sababu alikuwa hapendi. Mimi napenda ni mpe dogo nini anachezea gari anaendesha, lakini baby why ulikuwa hutaki mtoto achezee simu? Si anajifurahisha tu, nilikuwa nakwambia kwamba inamjenga akili jinsi anavyopisha magari katika hiyo game.
Inamjenga akili kivipi?
Yeah, kwa nini? I just wanna know.
Hapana, me I don't believe in that.
I just wanna know kwa nini ulikuwa ni kesi, ulikuwa unakasirika?
I don't believe. Sitaki, yani huwa sipendi kiukweli. Sipendi na mimi binafsi sijui kwa wazazi wengine, lakini mimi kama mimi sipendi kumexpose mtoto sana na simu hizi smartphone, sijui laptops, sijui nini, yani kwa umri kama huo, yani sipendi, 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 I hate it.
But ulikuwa unaona Nicole alivyokuwa ana enjoy nikimpa simu.
Anaenjoy wapi?
She was so happy.
Come on, stop it bwana.
Hutaki wanao wawe happy?
Mi so happy kivipi? Watakuwa happy subiri.
Happy, si anashika simu anachezea game anaendesha gari.
That's why huwa ni pindi napopata chance siku za weekend nawachukua nawapeleka playground, wanaenda kucheza, wanacheza na toy zozote wanazo nani, wata nani ruka kwenye jumping castle, watafanya nini, yani watacheza michezo yote, watachezea humo ndani, watachezea toys, watachora, watafanya nini, wataangalia cartoons, but I don't like them to touch any kind of phones.
Yeah.
I don't like it.
Okay, what's the reason? Nini hasa?
The reason is unajua mtoto ukimzoesha, ngoja nikwambie, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwepo kwenye simu, vitu vingi sana It's, I know, but yani sipendi tu yani kumzoesha mtoto ile kushika simu, yani simu kama simu.
Kwa nini hutaki? It's clean. My phone was so clean. Ilikuwa haina lolote. Game tu. Hata mara moja kwa mwezi.
No, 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 no. Yani simu kama simu, ni yule ni mtoto, sio mtu mzima, ni mtoto. Kwa nini umzoeshe mtoto kushika simu?
Si anacheza game?
No, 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 no. Yani usimzoeshe. Unaona sasa, ngoja nikwambie, ngoja nikupe mfano. Kuna mtoto mmoja nilikuwa tena hospitali nilikuwa nimempeleka Joji, mtoto wa sister, kwenda kutibiwa macho. Akachukua simu ya mamake, tena anachukua mwenyewe kwenye mkoba. Anachukua simu ya mamake, anajua password, anajua yani anajua password ya mamake ni ipi. Ti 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 ti, anaingia mle. Can you imagine how can you teach your kid like that? Kwa nini umfundishe mtoto umwonyeshe ajue password yako ya simu? Kwa nini?
Kwa sababu mama yake hamna anachoficha.
Ataingia, ngoja nikwambie, hiyo ni sim wazazi, ngoja nikwambie, hakuna, usiseme kwamba hakuna, subiri.
Hamna picha za yeye na mzee wanafanya nini, hamna. It's clean.
Subiri, kuna picha nyingine. Sasa can you imagine mtoto kama yule anaingia mpaka Instagram. Aya, Instagram ukienda tu kwenye ile searching ile ukibonyeza kwenye searching unakutana na picha za aina gani mle? Unakutana na picha za aina nyingi. Mtu kaposti yuko amevaa tu kichupi, ko nini nini hivyo. Anaposti yani hivyo mapicha ya ajabu ajabu tu. Unampa mtoto simu, anachezea simu, anaona vitu kama hivyo, mtoto mdogo. What kind of a parent you are? Kwa nini? Sipendi mimi mtoto ashike, sipendi. Sipendi. Ngoja nikwambie kitu. Watoto wangu yani sitaki kabisa kuwa expose social media, yani hizi social media sijui nini, sipendi, yani sijui yani Yani
Kwa hiyo wewe ni old school parent, eh?
of course, acha niwe mzazi wa kizamani, acha niwe old school.
Mzazi wa kizamani.
Yeah, of course old school ndo maana ukanipata. You have a beautiful wife and ametulia.
Ah, wanasema ujisifie mwenyewe, sio? By the way, kuna mtu amekusifia hapa, so I know you're beautiful and that's why tuko pamoja.
Ah, sipende ujinga.
Haya, kwa hiyo baby anasema yeye watoto wake hataki, marufuku kushika simu, na kwa kweli hiyo imekuwa ikitokea tukigombana mara kwa mara, akiniona nimempa Nicole simu yangu acheze games. Wewe vipi mzazi mwenzetu?
Na hawajawahi shika, wewe waambie tu hawashikagi simu.
Yes, wana muda hawajashika simu zaidi ya kwamba baba simu imeita, kuna mtu anapiga simu anakuletea, lakini kushika kuchezea simu mama yao hataki hata kidogo. Mimi kidogo moyo wangu uko tofauti, naweza nikawapa mara moja moja, lakini siwezi nikawapa kama mama yao yupo karibu. Wewe vipi mzazi mwenzangu, unampa simu mwanao? Lakini ndio hivyo kwamba kule ambako ndo wameazindua haya madubwasha, wameona kwamba yanasababisha matatizo ya kiakili, kwa ya kisaikolojia pia kwa watoto. Kwa hiyo wanasema kwamba Apple wapunguze ama watengeneze, kwa sababu wao wanaona kwamba sio rahisi kuzuia kabisa. Kwa hiyo mtoto anapokuwa na simu, kwa sababu wengine wananunuliwa simu zao wakiwa wadogo, mtoto anapokuwa na hizo simu, basi kuwepo na software ambayo ina monitor kwamba akifikisha masaa mawili tu ametumia simu inajizima ama inafanya kitu fulani. Kwa hiyo kunakuwa kuna limit ya muda wa kutumia, asitumie kuanzia asubuhi ama muda wote anaotaka, kwa sababu inatengeneza addiction na inawaathiri katika maisha yao ya kawaida. Wanatakiwa wawe watoto wana socialize kidogo, kwenda kucheza mpira, wachafuke. Unajua tena kama ambavyo baby ameelezea kwamba weekends kidogo wanawapeleka sehemu wanacheza michezo ya kawaida, kwa sababu sisi tunaoishi mijini kwa kweli mazingira yako tofauti sana. Kwa hiyo sometimes hawaishi naturally kama sisi ambavyo tumekuwa enzi ambazo tunaishi katika mawilayani huko ambako kulikuwa kuna normal life. Nitahitaji comments zako wewe mzazi kuhusiana na hili na hii issue.